Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Siku ya jana Diamond kupitia kurasa yake wa Instagram aliweza kuposti video, lakini hiyo video the same kuweza kuupload kwenye YouTube yake. Ya akimuonyesha Diamond anacheza sana ise. Kwa kweli ngoma ameinogesha kwa kucheza, mpaka nimeona sifa nyingi sana zinaenda kwa Diamond kwamba huyu mshikaji tukiachana na mambo ya kuimba, Diamond anajua kucheza sana. Yaani tukiachana na mambo ya kuimba, si mara kazingua, huyu jamaa ana kipaji kingine sana cha kucheza. Unajua kucheza ni kipaji by the way. Kucheza ni kipaji, ni kipaji kabisa. Yaani kucheza sio kwamba eti ni kuamka from nowhere tu unaanza kucheza. Ndio maana kuna mtu yani kazi yake ni kucheza. Yaani ndio kazi yake katika maisha ni kucheza tu, lakini hajui kuimba. Lakini Diamond ni mtu ambaye yeye yuko kila sehemu. Anajua kuimba, anajua kucheza, anajua kuandika mziki. Yaani unajua vyote ni vipengele ambavyo vinajitegemea. Moja, kuna msanii ambaye anajua kuimba hajui kuandika mstari. Mbili, kuna msanii anajua kuimba, anajua kuandika lakini hawezi kuimba. Umeona? Yaani kuna wale watunzi wa mziki lakini yeye kuimba hawezi. Tatu, kuna mtu ambaye anajua kucheza hajui kuimba, hajui kuandika mziki. Lakini Diamond unaona ni mtu ambaye anaweza kuandika, anaweza kuimba, anajua pia kucheza. Kwa hiyo watu wakamwambia ukiachana na Diamond kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanacheza sana, wanaimba sana. Hata akisema leo astaafu muziki, basi Diamond atakuwa ni dancer. Yaani akistaafu muziki wa kuimba atakuwa ni dancer mzuri sana, kwa sababu anaweza kudensi sana. Anajifunza na anaweza. Unajua ni wachache sana ambao wanafanya hizi mambo za kuweza kuimba na kucheza. Hata kama wimbo ni mbaya, Diamond akianza kucheza wimbo mpaka unasema kwamba hii ngoma mbona kali sana ise. Yaani ngoma mbona ya moto sana. Sasa Baba Levo bana akaanza kuposti hiyo video ambayo Diamond akiwa anacheza. Hem, tuangalie kidogo sana kwa ufupi kwa sababu ni ya kwake Mondi. Alafu tuone Baba Levo alisema nini.
Mnazi katika mnazi katika ukatika ukatika kati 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 bomoka ukitaka kubomoka ubomoka bomo bomo bomo.
Kama tutakuangalia, akaja akasema kwamba nani kamchokoza Diamond? Baba Levo akasema kwamba nani kamchokoza Diamond atawaua mwaka huu kwa mapande ya kucheza. Nani huko kwenu, yani huko kwenu mnachezaje? Kwani Diamond ni habari nyingine. Wewe akaja kumwambia kwamba nyimbo mbovu sana, msijitetee, nyimbo ni mbovu sana. Yaani nyimbo haivutii kabisa hata kidogo. Watu wanaikataa hii ngoma, wanaikataa wengi sana. Wanasema au sio? Wanasema jamani, nyie wenye wivu tu mnateseka, lakini Diamond ni habari nyingine, ni full package. Angalia tu anavyocheza mshikaji. Yaani mshikaji anajua mziki mpaka anajua tena. Yaani anawakera siku hizi haters mpaka mnachanganyikiwa. Diamond kabarikiwa kila kitu, ana kipaji kingi sana. Na tukiachana na mambo ya kuimba, lakini pia kwenye kucheza mshikaji yuko vizuri vizuri tena. Watu wanamwambia huyo aliyesema kwamba nyimbo ni mbovu, nyimbo sio nzuri, mara nyimbo si imeenda wapi, nyimbo si imekakaaje. Kwa wanamwambia kwamba Mondi ni hatari. Basi kwamba imba na yako tuone kama itakuwa ni nzuri. Nyimbo tamu bwana, acha ujinga. Wanasema kwamba nyimbo nzuri, nenda kasikilize kwaya Sabato. Wanasema kwamba mbovu, wanasema kwamba mbovu, ni kweli. Wanasema kwamba ila ni ajabu. Wanasema kwamba vizuri tusifie, vibaya kupondea tu. Jimbo ni baya. Wanasema kwamba ni mbovu hii nyimbo. Wanasema kwamba wewe sio mbovu, hebu njoo nikutesti nikuone kama sio mbovu. Wanasema kwamba prom kibao, nyimbo ya mchongo mbovu, eti funga mwaka na uchafu wa hivi, kama kaimba chawa. Wanasema kwamba habari yako, naitwa DJ, okay. Wanasema kwamba tulia kijana, mbona matusi mengi? Wanasema kwamba ila kweli siku hizi msanii wako anatoa maboko sana. Wanasema Baba Levo, ngoma ni mbovu jamani, tukubali tu. Wanasema kwani tukikubali kwamba ngoma ni mbaya kuna tatizo gani? Wanasema kwamba jamani, kwani wewe uko duniani, uko dunia gani? Kwa hiyo kila nyimbo ukitoa iwe na ujumbe ambao wewe unataka. Ngoja nikupe elimu kidogo. Msanii anatoa nyimbo tofauti kwa ajili ya kila umri. Nyingine zinatumika kuelimisha jamii, watoto kuimba starehe mtaani, hata taasisi za kiserikali na binafsi. Ndio maana unaona msanii leo anatoa nyimbo ya mapenzi, kesho wauguzi wa wagonjwa, siku nyingine okay, kesho wauguzi na wagonjwa, siku nyingine ukumbini na mtaani. Wanasema tulia, tulia wewe mjinga, hamjui mziki.
Wanasema kwamba kama kucheza sawa, maana kuimba ni kama msanii msami biti eh? Kama kucheza sawa, maana kuimba ni kama msami biti kali, zeni unapita na uluzi tu. Kuimba mwachie mtoto wa Kariakoo Alikiba ndo fundi wa kuimba. Wanasema ninachosikitika ni kwamba mwisho wake umefika, ni bora asimame kufanya mziki kuliko nchi hiki anachokifanya kwa sasa. Baba Levo msimpe sifa huyu mwamba, mziki umeshamshinda. Wanasema kwamba mwanzo nilikuwa naponda hii ngoma, kumbe ni ya moto hivi jamani. Da aisee, Diamond anajua kutuloga jamani. Yaani katutisha kidogo tu mambo yamekuwa ni bulbul. Unasema wallahi huyu jamaa hawezekani kabisa. Fundi manyumba. Diamond ni habari nyingine, tunamjua sisi. Yaani huyu jamaa hakamatiki. Wanasema BT zina haki ya kwenda Niger ise. Wanasema kwamba jinsi ya kufunga viatu, okay. Wanasema kwamba kwa wale mnaopenda vichekesho, wanasema kwamba anarukaruka tu nasibu wa watu, nyimbo mbaya anajitahidi kuforce lakini wapi. Wanasema haka nyimbo katamu jamani, haka nyimbo mimi kwa kweli binafsi mara kwanza huu wimbo nimeusikiliza kwenye simu nikaona ni mzuri lakini sio mzuri sana. Sasa nikabidi nikachukue kifaa cha mziki kikubwa nikaconnect vitu kama vile nikapiga kwenye kifaa cha mziki ambacho kinatoa sauti nzito. Kikweli mziki una vibe. Kwanza kule mtaani wamenielewa leo sio kwamba da jamaa ngoma ya wapi, ngoma ya nani hiyo? Nikasema ya Mondi. Yaani ile nyumba ya majumba, boma majumba. Majumba. Alafu na sauti nzito fulani hivi, yani ina sound sana. Ukisikiliza kwenye kisimu kidogo hicho kisimu chako, unakaa vile ngoma sio kali. Ila sasa isikilize kwenye mdundo mkali utaenjoy. Mimi mziki, ukitaka mziki wote, msanii yoyote, usisikizie kwenye simu. Tafuta kifaa cha mziki kikubwa kama ni nini, wewe sikiliza afu sikie mdundo wake, utaenjoy. Utakuja kuniambia. Baba Levo bosi wako ametoa muhogo kabisa. Kwani hiyo ndio mnasema ni hiti? Wasema kwamba du, kiukweli ngoma itaenda tu kwa ukubwa wa jina la mwimbaji, ila kusema kweli hata ngoma yako binadamu ni nzuri mara 100. Yaani ngoma ni basi tu kwa sababu ni jina la Mondi. Maskani huu ni ushamba, huo ni ushamba ulio kisiri. Nyimbo hii hamna kitu, makelele tu. Mbona uongo chawa, mbona ya uongo chawa ndugu yangu. Wanasema wewe wanasema kwamba waliopita mapiano ni wawili tu, Bia Tam na Niaje Msera. Wanasema kwamba Bia Tam. Wanasema hii idea ya Mwijaku kabisa jamani, sio bure. Mwijaku utakuwa ndo kamwambia aimbe hii ngoma. Lakini kwa upande wangu mimi kazingua sana. Hii ngoma haina uzuri wowote. Tumepigwa na kitu kizito. Yaani haina mvuto wowote. Wanasema kwamba yani bila kupepesa macho, nyimbo hizi mtatakiwa mtakawia sana. Diamond ni na kushauri we chawa akamshauri aendelee na biashara huku mziki haumtaki. Yani nyimbo za vidudu ndo anaweka biti na kucheza, hana aibu wala mashairi hana jamani, kashaishiwa. Eti Diamond jamani, eti na blues. Haya bana, endeleeni, mtateseka sana kufika mbali. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe.